Na hata hivyo nilimshauri sana iache ile laini, ila alikuwa mbishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hicho ulichoniambia ndio chimbuko zima la kesi ya Mark?
Ndiyo.
Dosari. Dosari.
Naomba juisi kaka.
Dada mzuri kaa unakunywa juisi ya 200.
Sasa kama hela sina nafanyaje?
Kama hela basi mimi nitakuwepo kwa sababu ya kule ya mimba.
Una masiala we. We Mr. Ngoma. We Mr. Ngoma.
We kaka.
Mr. Vipi?
Safi kwema?
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa za siku.
Safi, naona upo kwenye majukumu yako ya nyumbani.
Kama hivi tunakuja kukinga maji hapa.
Nzuri hiyo.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa?
Mgonjwa gani? Ngoma Mabrichi.
Ah, da. Ile mambo mengi dadangu, nilikuwa ni kama design nimevurugwa hivi. Ngoma bwana hali yake sio nzuri. Yaani hali yake mbaya yani ninavyokuambia.
Hebu ngoja kwanza. Ehe.
Tulichangisha michango. Baada ya kuchangisha michango ile tukaipeleka hospitali. Kufika kule hospitali ndugu zake wakaupokea ule mchango, au sio? Lakini kutokana na hali ya Ngoma alivyo akasema bwana huyu mtu hapa kapatiwa rufaa, kwa hiyo inabidi aende Muhimbili.
Jamani.
Ila sasa ndugu zake ndo amesisitiza bwana huyu inabidi mchango kama inawezekana watu wachangie tena nini ili kutia nguvu Ngoma apelekwe Muhimbili. Ndio maana hapo unaona nimevurugwa, nilikuwa nipo kwenye raundi za kutafuta washikaji tutakaoungana nao kufanya mpango wa kumchangishia tena Ngoma.
Ngoma Mabrichi maskini Muhimbili tena.
Oya, hali ya Ngoma sio poa ujue. Wa leo wa kesho ujue Ngoma.
Yaani mimi ninakuita kama vile unioni mwenyewe au ndo dharau?
Hamna, umebadilika, si unajua uliondoka ukuwe namna hiyo.
Kwani kuwa namna hii tatizo basi?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa bibi. Mwenye hii t-shirt nilikuwa na shida na namba yake.
Tomato.
Tomato huyo huyo.
Za nini?
Ah, nilikuwa tu na mazungumzo naye kidogo.
Hapo.
Ah, poa. Baadaye.
Sasa hizi jamani.
Safi.
Salama. Kaka, ngoma gani mnamzungumzia?
Kwa hiyo sister, sasa kama vipi baadaye tutachonga au sio?
We kaka. We kaka, sinaongea na wewe au?
Kwa kuhusu michango.
Baadaye tutachonga.
Haya makubwa.
Dada samani. Huyo ngoma anataka kupelekwa Muhimbili ngoma gani?
Ni Ngoma Mablichi ambaye ni fundi wangu mimi, ananishoneaga viatu.
Ngoma ya bleach?
Ndio. Huyu kaka alikuja hapo uliomuona. Walikuja kwangu. Wamekuja na daftari, wamekuja na picha ya Ngoma Mablichi. Tena wakiwa hawa wawili, sijui unanielewa. Wakaniambia, dada, huyu mtu unamfahamu? Na mimi nikiangalia Ngoma Mablichi namfahamu. Ndio fundi wangu mkubwa ambaye ananishoneaga viatu. Nikamwambia anamfahamu, kuna tatizo? Akasema ni huyu Ngoma anaumwa sana na kalazwa, yupo hospitali. Lakini cha kustaajabisha, wakati wananielezea nikashangaa kusikia kwamba Ngoma anaumwa fistula.
Fistula?
Fistula, shoga yangu.
Dadangu. Huyo Ngoma Mablichi unayemzungumzia ni kaka yangu.
Kakaako?
Alikuwa anaumwa ndio, lakini ameshapona. Saizi ameshatoka yupo nyumbani. Hivi ninavyokuambia juzi wametoka kijijini wamekuja mjini. Na mimi leo hii ndo naingia natoka kijijini. Sasa huyo ngoma anataka kupeleka Muhimbili ngoma gani?
Yaani hilo la 9, 10 lenyewe nimetoa 10,000 nyekundu. Unajua nyekundu?
Kwa hiyo umechangishwa na pesa?
Na hela wamechangisha. Na sio mimi, kwangu mimi ukasema kwangu mimi ndo wamechangisha hela. Mtaa mzima huko kote wamechangisha hiyo hela, shoga yangu.
Ha!
Neema mwanangu, kula basi hata kidogo. Eh. Yaani afadhali mwanzoni alikuwa anakula, lakini sasa hivi ndo hali kabisa. Sawa. Aya, sawa.
Oh, karibu. Vipi?
Shwari.
Swali kwema.
Uko wapi?
Yuko kule, twende. Huyo hapa.
Nimekuja kwa ajili yako. Mambo.
Poa.
Nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa kwamba umegoma kula. Kama huli, matokeo yake utakufa, na ukifa tutakaoteseka ni sisi tunaokupenda.
Una maana gani? Kwani unanipenda?
Ningekuwa sikupendi nisingekuja. Nikuja kwa sababu nakupenda sana. Lakini vile vile kama huli ukifa, tutalia, tutanyamaza, tutakula na ubwabwa, maisha yataendelea. Leo kula kidogo, basi utakuwa mtoto mzuri. Watoto wazuri wanakula.
Mimina na wewe chai unywe.
Nimeshiba mwanangu.
Inatosha.
Basi, ila unaniahidi utakula seti?
Nitakula.
Sawa, maana mimi nilikuwa sina muda mrefu sana kukaa hapa na kazi nimeacha.
Mazingira sio rafiki sana. Sibidi tutatafuta sehemu ya nafasi tuliko kwenye nafasi. Sawa.
Sawa.
Dosari.
Naona umeshtuka sana nilivyokupigia simu, hujategemea?
Shangaa. Hii sauti ya mrembo gani? Yaani nimefurahi kupokea simu yako.
Hata kama hutaki kuongozana na mimi, ila nipe taarifa nijue ulipokuwa.
Sawa. Mimi nitajitahidi angalau kila ninapoenda basi niwe nakupa taarifa.
Hiyo ndio itakuwa la msingi.
Sasa
Ina maana kwa hiyo siku ile ina maana yani
Hivyo hivyo.
Eh?
Hivyo hivyo.
Jana nikutana na Weni.
Weni
alinipigia simu nikaonana naye.
Ndio namba yake, namba yako nilimpa mimi.
Weni ana mimba. Ana mimba.
Nimeiona.
Umeiona eh? Vizuri.
Dosari.